Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah katika moja katika durusi zake nilimsikiliza zungumza, aeleza kuwa kijana yeye wamjua alikuwa hafidh mutqin, itqani yake asema mpaka alikuwa ukimwambia neno fulani katika Qur'an liko mara ngapi atakwambia nigerewa katika aya hii, katika aya hii, sura hii, mutqin, kwa sababu alikuwa akisoma Qur'an sana. Sasa huu shetani atamuingilia upande gani? Sikiliza akamuingilia vipi? Akawa yuwaota kuna mtu yomwambia wewe ukitaka kuongeza daraja yako na nini, maneno kama hayo, jina fulani rejelea mara 10,000 la Allah. Yule mtoto akiamka aona kuwa yule malaika amwambia. Kwa hiyo afanya nini? Yuwakaa nyumbani na kweli achukua kidude cha kuhesabu, hesabu jina lile 10,000. Nafikiri ile shetani akaona hapa ninamuwai, siku nyingine yuambiwa lingine, siku nyingine, mpaka akawa hana muda wa kufanya nini, wa murajaata wa Qur'an. Sheikh Abdul Razzaq asema akaja akanieleza, akaniambia mimi siku hizi napata tabu bwana, kuna ndoto nzuri na yote, lakini naona kama yaanza kunipoteza, nishaanza kusahau sahau Qur'an kwa sababu sina muda wa kufanya murajaa. Naambiwa kila siku taja majina 10,000, taja majina 1000 kadha. Sheikh kama huyo shetani wa kuchezea, sababu hakuna katika adhkar kutaja jina moja la Allah subhanahu wa ta'ala hata mara ngapi, hakuna kitu kama hicho. Na angalia shetani amemchezea, sababu yeye asoma Qur'an lakini hana ilmu, ni kuwa amehifadhi ile Qur'an vizuri mutqin, lakini hana ilmu, hakufahamu. Chukulia mfano Sheikh ulislam Ibn Taymiyyah alivyokuwa jela amefungwa, akaonekana mahali katika kijiji fulani wasomesha, na umma wa watu ukajaa pale kuja kumsikiliza. Umma, habari zikafika kwa khalifa, akaona labda yuwafanywa khiana na mmoja katika wale maaskari jela, wamtoa Sheikhul Islam yuenda kisha yuwarudi wajifanye yuko jela. Kwa akaitisha aitwe Sheikhul Islam, akamwambia wewe umetoka siku fulani ukaenda mahali fulani, wewe ukasoma na watu walikuona wewe na walihudhuria umma wa watu kwenye darsa yako wewe. Akasema wallahi si mimi, sijahudhuria darsa. Basi alikuwa nani? Akamwambia alikuwa ni shetani. Ni shetani huyo, alikuwa akihudhuria vikao vyangu akajifananisha na mimi akaenda nje kuleta fitna tu. Hebu ngoja niulize swali. Wafikiria angelikuwa ni khurafi mfano Ibn Taymiyyah khurafi, kisha akaambiwa unaonekana wewe nje wasomesha hizo katika karamati al-awliya hizo ndio sisi hao. Sheikh ulislam ambaye huyo ni shetani, hakusema malaika. Angalia mpaka yule khalifa akamwambia kwa nini asiwe malaika? Maana alikuwa yafundisha watu khairi, alikuwa yafundisha watu yale unaowafundisha wewe. Akasema innal malaikata la takdhib, malaika hawasemi urongo, hawezi kujidhihirisha katika sura yangu wakati yeye si mimi. Huyo ni shetani awachezea watu. Angalia ilmu, subhanallah, angalia ilmu inavyompeleka mtu. Lakini sasa ukabaki katika jali, inshallah umehifadhi Qur'an mutqin, waijua, ukiulizwa hivi wajua kila kitu, lakini kama husomi waweza kuchezewa na shetani. Na shetani ana uslubu mbalimbali. Shetani mwerevu, si mjinga, aelewa kitu. Hakuna katika sisi ambaye shetani mfano wake hajamuona. Kwani wampita jail ngapi kutoka kuumbwa kwa Adam alayhi salam? Yataka tufahamu kuwa huyu Iblis huyu alikuwepo tangu wakati wa Adam na mpaka leo yuko. Kuna kipi wewe, kipi wewe? Ikiwa Allah hakukuhifadhi wewe, waweza sasa shetani ana uslubu wake katika kumwingilia yule anayefanya ibada na muovu, kila mmoja na njia zake ambazo ndio ukaona ulama waandika vitabu kuzungumzia kuhusu masaid shetani, ile mitego anayoiweka shetani kwa watu. Na ukisoma maneno ya Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi kama katika Ighathatul Lahfan, wallahi utashangaa Sheikh, waweza kujiona ili mimi ninalo kweli, ili kumbe ndo watiwa kwenye mtego wa shetani, wewe hujui shetani ya kuchezea. Na hii sana sana yatokea kwa sababu ya mtu kutokuwa na ilmu. Kwa huu ni mfano mzuri, mtu yokariri lile jina mara elfu kadha wa kadha, kumbe hajui ili jambo ghair mashruu, akaingia katika mahdhur Na yeye waona kuwajikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya mambo yote haya, wa kullu hadha amalun muhdathun la dalila ala mashru'iyyati,